Next one bwana, pia tumepiga story na Ringo kutaka kusikia upande wa pili. Je, aliyosema mkali wenu ni kweli kwamba Ringo alivyopigiwa simu na mkali wenu kuwafute hiyo posti, yeye alisema asifute sababu imempa upepo, yani ni kama vile imemboost. Ni kweli Ringo kwamba wewe pia unahusika kwenye hiki ambacho mkali wenu amekifanya?
Mimi kwanza niseme tu kwa mimi naona atakosea. Unajua kwa sababu ndugu yangu mimi nikwambie ukweli. Mimi kwanza sio mtu wa kiki kabisa. Kwa mashabiki zangu, kwa washikaji wote wanajuaga bwana Ringo sio mtu wa kiki. Mimi ningechukulia tofauti kabisa. Yaani kwanza mimi sikuficha hata kwenye kushuti hivi. Wanasema msanii achagui kufanya jambo lolote. Lakini mimi kwenye maisha yangu kukaa kwenye jeneza tu siwezi. Umeelewa eh? Kiukweli mimi ile imeniuma na imenivuruga kiasi fulani. Sikupenda kwa kweli. Kwa hiyo mtu nisingemuelewa. Ile sio kiki, bora ingekuwa kiki kwa njia nyingine tungesema hapa sawa. Baba kiko nini kiki ya kifo. Mpaka mtu anakuimbia nyimbo kwa sababu imeniuma ujue, mpaka kuna watu wameniimbia wale wanajiita maisha ya chuo si TikTok. Nafungua na kutatu ananiimbia yule tutaonana tena. Picha zangu ndo zinakuja pale kweli. Ah, hiyo sio yani. Mimi sijapenda.
Sio kwamba labda pengine kitendo hicho kimekurudisha tena kwenye piki.
Hapana, hapana. Hapana. Mimi Ringo yule yule, Ringo yupo. Yaani mimi sinaga wasiwasi kwenye kazi yangu. Kiukweli kabisa.
Mna hiyo bondi na labda pengine umechukua hatua gani?
Mimi kuchukua hatua ningeweza kuchukua hatua kusema kweli kwa sababu hili jambo sio zuri. Unajua limezua kidogo taharuki. Lakini mimi nikuulize tu swali ndugu yangu. Wewe Harmorapa unamfahamu vizuri?
Mimi
Si ushae kumhoji Harmorapa, si unamfahamu vizuri? Kwa hiyo unamuona Harmorapa na akili sawa sawa?
unamaanisha nini?
Yaani nakuuliza tu Harmorapa wewe unavyomuona na akili sawa sawa? Kwa sababu unavyozungumza hivi na maana mkali wenu rafiki yake ndo Harmorapa. Kwa hiyo yeye anaishi na Harmorapa, nadhani naye atakuwa yuko sawa?
Unataka kuniambia yale ni mashauri yale ya Harmorapa na mkali wenu?
Inawezekana. Kwa hiyo ndio maana mimi na wasiwasi kwa hata mwenyewe mkali wenu na wasiwasi. Huenda pia hata ana vyeti. Kwa hata mimi nikimpeleka polisi na kwa najisumbua.
Vyeti vya?
Confess.
Unataka kuniambia anaweza
Inawezekana, kuna uwezekano ana confess. Hayuko sawa. Kwa hiyo nahisi hata nikimpeleka pia anajisumbua. Ndio maana nakwambia nani mkali wenu rafiki yake Harmorapa. Kwa wote watakuwa wanashindwa kuongozana, wote hawako sawa. Kwa sababu hata maandiko yanasema vipofu kwa vipofu wote wakiongozana wote wataingia wapi? Shimoni.
Kama ambavyo umesikia ndugu yetu Ringo kwamba mkali wenu bwana amekuomba radhi na kuwaomba radhi wa Tanzania wote kwa kitendo ambacho amekifanya. So tumsikie hapa ndugu yetu Ringo, vipi kwa upande wake amepokeaje msamaha wa ndugu yake mkali wenu?
Kwa hiyo mimi namsamehe tu. Yule ni mtoto na ana akili za kitoto. Na sometimes huwaga nakaa mpaka najiuliza yani, kwa nini mkali wenu alipata mke na kwa nini mke kamkubali mkali wenu? Ndio maana nasemaga wanawake sometimes wana huruma. Unajua bro, naongea na panic, unajua inaniuma, unajua naongea hilo swala, unajua ni swala ni kubwa, limeniumiza hata mimi kiukweli kabisa. Limeniumiza. Hata ndugu hawajapenda, umeshaelewa bwana eh? Kwa hiyo mshikaji kifupi mimi nimemind. Nimemind. Mimi namwambia tu shemeji kwa awe makini, umeshaelewa, kama unavyosema watu wote wanashare kitanda, umeelewa? Awe makini kwa sababu utaila sometime unakujaga automatically. Umeshaelewa sijui una ule mwezi mchanga. Mwezi mchanga maana yake na maana utaila unakujaga automatically. Ipo siku atakung'ata hata wewe mwanamke. Hayuko sawa yule bro. Hayuko sawa.
Harmorapa naye unamwambia nini?
Sasa wewe si ndo kabisa wewe. Wewe unamuonaje yule? Wewe binadamu anakubali kabisa kujifananisha yeye na nyani, yeye yuko sawa. Kwa sababu mimi sina uwensamu wa hivyo, lakini mimi siwezi kukubali mimi mbaya. Lakini Harmorapa anajikubali. Anajiita yeye nyani. Sasa yeye yuko sawa wewe? Ndio maana nakwambia Harmorapa mkali wenu wote wako sawa. Yaani Harmorapa mimi nimekaa naye. Hata kanisani kule nilikuwa naenda naye namuona kabisa. Najua kabisa Harmorapa yukoje. Harmorapa kama akili ingekuwa mimi mwana science naangalia kabisa ana akili hizi. Ana akili ya kuvuka barabara kumjua labda huyu ndugu yake, basi shughuli nimemaliza. Kwa mimi nakwambia kweli bro, mimi imeniuma. Imeniuma. Mtu hawezi kukuzushia kifo from nowhere. Mimi sio mtu wa kiki, kiukweli kabisa. Mimi sio mtu wa kiki. Mimi nadhani bro unanijua, sije kufanya kiki hata siku moja. Mimi mzee wangu mzee Majuto, kitu alichonihusia kwenye sanaa na maisha yangu yote, niwe na nidhamu. Nidhamu ndo kila kitu. Sasa kaniharibia ndugu yangu yule. Yaani kaniharibia. Mimi nilikuwa nampenda lakini sasa hivi namchukia.
Urafiki nao umekufa, sio?
Mimi sasa hivi sio mshikaji wangu yani. Sio mshikaji wangu tena, mkali kaniuzi kifupi. Kazingua. Kazingua. Hayuko sawa. Mimi ndio maana nawaambiaga watu siku zote mshikaji ana akili za kitoto. Umeshanielewa eh? Mimi mkubwa na pressure, unajua bwana eh? Kiukweli angezisikia zile taarifa, sema bahati nzuri nimezipata asubuhi na mapema, nikabidi niwahi kumpanga bi mkubwa. Bwana kuna 1 2 3. Lakini bila hivyo angesikia zile taarifa, maana sasa hivi angekuwa yangekuwa mengine. Mimi sijapenda kiukweli. Kwa sababu mimi sio mtu wa kiki yani. Mimi narudia tena, sio mtu wa kiki. Hata mashabiki zangu wote wameshangaa.
Lakini pia bwana, hapo hapo Ringo akatumia nafasi ya kutoa wito kwa mamlaka husika ya masuala ya kimitandao kuwachukulia hatua watu wenye tabia kama za mkali wenu za kuposti vitu ambavyo sio vizuri kwenye mitandao. So sikie huyo hapa ndugu yetu Ringo.
Mimi nasema serikali waangalie watu wanaotumia mitandao vibaya, unajua eh? Sio sisi tuliotuzushua leo, kuna wengine wanazushuaga mtu anaumwa tu, lakini mwisho wa siku watu wanaanza kuzushia huyu kafa kafanya nini. Kwa hiyo serikali mimi naomba ichukue hatua kali kwa watu kama hawa. Kama mimi mfano nimevumilia kwa sababu mimi najua ndugu yangu, kama nilivyokuambia, naweza nikamfunga ikawa matatizo kwa watu, lakini pia naweza nikamfunga pia pengine ana vyeti akatoka. Kwa sababu mimi bila hata kwenda kumpima najua kabisa kama mkali hayuko sawa. Kwa sababu swala la kifo sio la kumzushia mwenzako. Inafikia hatua mimi niko ndani na wife mimi, yani mpaka zile nyimbo ninazozisikia namwambia mke wangu, mke wangu njoo, mimi sio mzimu kweli, hebu nifinye hivi. Ananifinya, anapiga hela, anaambia mke wangu basi kweli mimi sijafa. Sasa hizo hatua gani za kufanya na hiyo? Mimi sijapenda. Haki ya Mungu mimi sijapenda. Mkali hayuko sawa, lakini ningesema mkali yuko sawa, mimi ningesema serikali ichukueni hatua. Umeshana chizi sio lazima awe na udenda babu. Kuna chizi mwingine tu ana kichogo, najua huyu taila. Yule hayuko sawa. Bro, mimi nakwambia. Mimi sijapenda kabisa, naambia mashabiki zangu mimi sijapenda.
Sawa, mimi nadhani tumelimaliza hilo.
Naam. Bro, mimi niko fresh kama unavyoona, mimi nimekuja nipo location, mambo mengine yanaendelea.
Na una afya.
Nina afya tele kama hivyo unavyoona, napiga series yangu hapa ya kitimtim, mambo yanaenda fresh tu. Mimi niko poa na mashabiki wangu watarajie makubwa tu. Mimi niko poa sana bro, mimi na afya humu. Wife ndo kafinya sana umeona humu. Kuhakikisha wewe mzimu. Mimi bro niko sawa. Maana nikisema nisije nikakufuru, ningewaambia watu hebu tazameni mikono yangu na miguu yangu, ama hakika ni mimi mwenyewe. Bwana ndio hivyo, mimi niko poa mwanangu, niko location naendelea na mambo mengine.
Lakini pia tukasema tusimwache Ringo hivi hivi bwana. Tunajua hapa katikati bwana kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na bifu zito ambalo lipo kati yake yeye Ringo pamoja na Tini White. So yuko hapa ndugu yetu Ringo anatuchana pia kuhusiana na uhusiano wake yeye pamoja na Tini White. Ni kweli kwamba ndugu zetu mna bifu ama ni maneno tu ya kwenye mitandao?
Sisi wote tuko poa, tuko poa. Kama Mkojani akinihitaji mimi nafanya kazi, lakini pia na mimi nikimhitaji Mkojani anafanya kazi na mimi, na Tini akimhitaji tunafanya kazi. Ila tu kila mmoja amejiona amekuwa sasa hivi. Umeelewa eh? Kila mmoja kama unavyoona soko Kariakoo sasa hivi lishakufa. Kwa hiyo watu wengi tumekimbilia kwenye YouTube. Kwa maana Mkojani ana kundi lake na mimi na kundi langu na Tini ana kundi lake. Kwa hiyo tunafanya maisha yanaenda, lakini kama mtu anatuhitaji anaweka mpunga, wote tunajiunga tunakuwa pamoja. Unajua zamani watu wanatumia vibaya tu, anatuita watu watatu wote unajua wote watu wakubwa sisi. Huwezi ukatuita watu watatu afu ukatupa hela ya kawaida. Umeona sasa hivi watu umri umeenda, kama mimi ninavyoona sasa hivi umri umeenda. Umeshaona bwana eh? Kwa hiyo mtu akihitaji anajitokeza, aweke mpunga, sisi tunafanya kazi. Tuko fresh. Ndio maana kwenye harusi ya Mkojani mimi nilikuwepo. Umeona kwenye mimi na Tini juzi kati tumetoa kazi, tuko fresh, hamna shida. Hamna shida.
Sawa, na tuliona hapa karibuni Samofu na Mkojani licha ya kugombana wamerudiana pamoja na wamepata deal. Hii nayo pia unaizungumziaje?
Ni jambo zuri. Unajua ugomvi siku zote sio kitu kizuri. Wanasemaga mnaposhikamana mnakuwa kitu kimoja, hata Mungu anaweka baraka zake. Kwa hiyo kama wamepatana, mimi nashukuru Mungu kwa sababu niliona Dr. Chen anajaribu kuwapatanisha, yule brother amefanya kitu kikubwa. Kama wamepatana, Mungu awabless wafanye kitu kikubwa. Unajua ile ugomvi sisi tunahitaji sasa hivi sana yetu tuipeleke mbali kwenye level zingine. Wenzetu wanamuziki unaona sasa hivi wanapiga kimataifa, umeelewa? Sisi bado hatuna hata kazi moja, hata kwenda kushuti na mwala hakuna. Kwa hiyo tushikamane, tufanye kazi. Mambo ya kugombana hayana maana yote. Kama Samofi sasa hivi yule ni mtu mzima, hawezi kugombana na Mkojani. Mkojani ni mdogo wake sana. Kwa sababu mimi hata Mkojani mimi ni mkubwa.
Wewe na Mkojani wewe una miaka mingapi?
Mimi ni mkubwa. Na mimi siwezi kukuambia umri wangu, mimi umri wangu umeenda. Mimi ni mkubwa bro. Kwa hiyo
Umeenda wapi umri wako?
mimi kwa sasa hivi umri mkubwa.
Na mwezi wangapi unasherehekea birthday yako?
Mimi sifanyagi birthday. Kwa sisi watu wa zamani kipindi hicho hatufanyagi birthday. Mtu yote muulize mzee yote anakuambia mimi sifanyi birthday.
Na Daiso Stores Bamaga Sinza, opposite kabisa na chuo cha ustawi wa jamii, ndiye ambao wameniwezesha kwenye namna ya mtoko huu. Lakini pia unaweza ukatembelea maduka namba 1 ya Kariakoo ya uuzaji viatu. Huyu ni Montana Sportwear Kariakoo, kujistiri ni vitambaa. Esma Dangote, Esma Platinum, Sinza Afrika sana pale, na pia unaweza ukafollow kwenye page yao ya Instagram.